Yaani ulambe utamu afu kunje sura kama umekula dawa. Haiwezekani. Ukilamba utamu manake umepata raha. Raha yake ni kuishangilia. Kwa hiyo tumesikia vizuri, tumejisikia amani, tumelamba.
Nyingine tena.
Nachoka mimi baba.
Unajua mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nyekundu unaipokea?
Nachoka eh? Mimi mwenyewe baharia hawezi kunifanya chochote wewe. Umenielewa sijui? Huko nyuma mnilinde. Tulindane huko.
Ulinzi ni mkubwa.
Hii nimeweka 15,000 hapa. Uzuri sishuki nazo, naacha kwenye gari.
17 ipo?
Eh?
17 ipo.
Ngoja niangalie kwanza. Ile ya terabyte moja ya silver. Ipo bwana. Wanangu watu wa mpira, watu wa pisi hawana hizo. Anyways, tumepokea vizuri. Tumejisikia raha kujilamba la sisi leo, kusema kweli tulikuwa tunaonea wivu wenzetu. Wamejilamba mara sita mfululizo. Sasa sisi kila siku tunajilamba leo, kesho tuna nani tunakosa kosa, mara tumefungwa sisi. Wao ukiwapiga unawalamba. Ila sisi tukipigwa tunafungwa. Tujua kutofautisha mama, si wadogo. Umeelewa? Kwa tulikuwa tunaonea wivu wenzetu, tumejilamba na tunashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Ni jambo la kujivunia na kujifaharisha na klabu yetu. Itaamsha morali ndani ya club kwa sababu recently hatujawa na matokeo mazuri, lakini pia nawakusanya tena mashabiki wa Azam FC kwa kuwaomba radhi kwanza, kwa sababu juzi kuna incident ambayo ilitokea, ikawa na sintofahamu pale uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi. Baadhi wakasema kwamba hawatakuja uwanjani kutokana na kutokuelewana na baadhi ya walinzi wetu na baadhi ya vyombo vya usalama, lakini wakati mwingine damu ikishachemka, timu haijapata matokeo mazuri, hizo hali zinatokea. Kwa hiyo viongozi wanaoelewa mashabiki wanachopitia na mashabiki wanapaswa kuwaelewa viongozi pia wanacho kipitia. Sisi kama viongozi, kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, mimi nawaomba radhi binafsi kwa niaba ya uongozi wajitokeze kwa wingi tena uwanjani. Tunakwenda kwenye mapumziko.
Maneno matamu sana.
Weka hapa waone.
Wewe utalimaliza.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nachoka baba yenu mlamba utamu.
Atanimalize. Ala maneno matamu.
Basi twende nyumbani ukachukue. Nakupa na zile tishu nyeusi nimekuja nazo. Unazijua? Ushakuziona?
Hapo Jadu yuko wapi Jadu?
Au basi.
Endelea, endelea.
Kuna bata na miguu minne nyumbani, njoo chukua.
Endelea. Hebu.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mashabiki wetu, hiyo ilotokea ni jambo la kimpira, tension hizo zipo. Mnaruhusiwa kuikosoa timu yenu, mnaruhusiwa kuishangilia, lakini isifike hatua viongozi, wachezaji tukaingia na maungoni.
Sahihi.
Kila mtu aeleze hisia zake kwa namna ambayo ni ya kiungwana. Otherwise tunawakaribisha sana uwanjani.
Njoo, njoo.